Ni rahisi kwa serikali kuendesha shughuli zake pale panapokuwa na uratibu. Ninafanya bidii kuimarisha uratibu serikalini ili kuweza kuwatumikia watu na kuleta maendeleo nchini. Ni moja ya jumbe katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani, yakiwa ni maneno ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa yanafanyika mafunzo kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Mgeni rasmi hapa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambaye anawataka kuzingatia maadili na nidhamu katika maeneo ya kazi.
Hakikisheni wakati wote mnaonesha picha nzuri na ya mfano kwa wengine. Zingatieni kuongoza na kutenda kwa njia shirikishi, na ni lazima wakati wote mtafute njia bora ya kuwashirikisha wengine ili msingi wa uongozi na utendaji wenu uegemee zaidi kuleta maendeleo kwa wananchi. Ongezeni jitihada kuiwezesha sekta binafsi katika mikoa yenu ili iweze kukua, kushamiri na kuzalisha ajira kwa kuweka vivutio na mazingira mazuri ya uwekezaji, ikiwemo huko kwenye ardhi huko, hata kuwasikiliza tu. Kwa naomba tena tuache kuikumbuka sekta binafsi pale tu mikoa yetu inapohitaji kuwezeshwa kwenye shughuli mbalimbali za kimkoa, lakini tuifanye sekta binafsi kuwa mshirika muhimu katika shughuli zote za maendeleo.
Amesema yapo mapungufu yanayowakabili katika kutekeleza majukumu yao, hivyo amewataka kufuatwa kwa mipaka katika utendaji wa kazi zao.
Moja ni kutokuzingatia mipaka ya kiutendaji kati ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wenu, ambacho ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na hili linatokea sana upande wa matumizi ya fedha. Baadhi ya wakuu wa mikoa nao wanataka wawe maafisa masuuli, ambayo si sawa. Lakini pili, tunaona kushindwa kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, na hasa wakati huu wa utandawazi na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mambo ambayo hatakiwi kutoka tunayakuta kwenye mitandao. Lakini tatu, wakati mwingine tunaona mahusiano mabaya kati yenu na watumishi walio chini yenu. Sio wengi, lakini saa nyingine tunaona ubabe, bahati mbaya sana hata unyanyasaji wa kingono, upendeleo katika mchakato wa upandishaji vyeo na kadhalika.
Pia ametaka usimamizi wa mazingira hususan katika kutunza vyanzo vya maji, kufuatilia fursa mbalimbali zitokanazo na shughuli za uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na biashara ya kaboni na uchumi wa buluu. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Kairuki amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea viongozi hao uwezo wa kuongoza na kusimamia wananchi, kusimamia fedha na rasilimali zingine muhimu za taifa.
Ili kuweza kufikia malengo hayo, tumeweza kuandaa takriban jumla ya mada 20 ambazo zitawasilishwa kutoka kwa watoa mada wabobezi na ambao wana uzoefu wa serikali pamoja na sekta binafsi. Mada hizi zitajikita katika masuala ya uongozi pamoja na usimamizi wa rasilimali zilizopo katika maeneo yao. Yatahusu pia miongozo na taratibu mbalimbali kuhusiana na taratibu za utendaji kazi serikalini, lakini vile vile masuala muhimu ya usimamizi wa miradi na ushirikishwaji wa sekta binafsi na haswa katika kukuza uchumi.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.